Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi balaghna Ramadan واختصه من بين شهور بوجوب الصيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله للعالمين رحمة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu Waislam, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuidiriki Ramadhani, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie tuidiriki na tupate matunda ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu amefaradhisha funga. Lengo ni kuwa wacha Mungu. Lakini tunafaa kujiuliza tufanye nini ili tuwe wacha Mungu? Nafikiria kuna mambo matano hapa tukiyafahamu barabara basi tunaweza kufikia lile lengo, na tukiyadharau haya mambo matano basi tunaweza tusifikie lile lengo la kuwa wacha Mungu. La kwanza kabisa, kujua kwamba kila wakati upo katika uangalizi wa Allah. Kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anakitambua. Ukijua hivyo basi utaweza kuwa mcha Mungu. La pili, kujiepusha na madhambi na makosa. Ujitahidi sana ujiepushe na madhambi na makosa, na ukiteleza basi rudi haraka na wala usikaidi, kwa sababu Waswahili wa usemi unasema al-i'tirafu bil khata fadhila, kukiri kosa ni ungwana. Kwa hiyo umekosa basi kiri haraka ili urejee kwa Allah. Nyingine, kudhibiti matashi ya nafsi. Ukiweza kudhibiti matashi ya nafsi yako basi utaweza kuwa mcha Mungu, na ukiachia matashi ya nafsi yako yafanya atavyotaka basi ucha Mungu utakutoka. Nyingine, kuweza kujua mipango ya shetani kwa mwanadamu. Shetani ana mipango mingi juu ya mwanadamu. Sasa uweze kujua shetani mipango yake ni ipi, na ili tuweze kuiepuka hiyo mipango yake. Na la tano, kumpenda Allah kuliko kitu chochote. Mwenyezi Mungu anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Hii ndio ile ya kwanza, kujua kuwa kila wakati upo katika uangalizi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuangalia, na hapo ulipo basi ujue kwamba tayari una malaika wawili. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hufanyi hutendi isipokuwa kuna malaika wawili wanaandika kheri na shari inaandikiwa. Na vile vile ujue kwamba Mwenyezi Mungu wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kwamba kila jambo linadhibitiwa katika maandishi. Siku ya siku kila mmoja atapewa kitabu chake, atakuja kushangaa. Wengine watakuja kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu gani hichi? Hata jambo hili limeandikwa. Ndiyo, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo jamani, tujue kwamba hapa tulipo tuko na uangalizi wa Allah, na popote tulipo tukitembea popote, basi ujue wewe una malaika wawili, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na vile vile tunatakiwa tujiepushe na madhambi. Kukosea utakosea tu, lakini ili ujiepushe na madhambi jitahidi, na unapokosea basi haraka rudi, ulete istighfar, wala usiwe mzito.
Ukikumbushwa kukubali kukumbushwa. Ukifanya hivyo basi utakuwa mcha Mungu. Lakini unakumbushwa ukaona mtoto huyu anamkumbusha, basi ucha Mungu utakupotea. Jengine, kudhibiti, na hii ndio ngumu sana, matashi ya nafsi, kwamba nafsi siku zote inatamani mambo mengi sana, lakini je, ndio tuiachie nafsi tuifanye inavyotaka? Mwenyezi Mungu anasema wala inittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Na aya nyingine anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ukizifuata au ukiyafuata matashi yako na unajua sasa kwamba hili silo, lakini kwa sababu tunasema mimi nifanye, basi ujue hutopata mlinzi wa kunusuru. Ma lahu min waliyin wala nasir, hutopata mlinzi wala rafiki wa kunusuru, lako litabakia kuwa lako. Kwa hiyo jua hivyo, usije kuona labda hapa na rafiki yangu hapa na sijui shemeji yangu sijui nani yangu nitapata usalama wake. Sawa, leo utapata, lakini kesho je, hupati. Kwa hiyo mcha Mungu anatakiwa kila wakati ajijue kwamba yeye akifuata matamanio yake kwa kuamua jambo lolote, basi yeye atakuwa hayuko katika ulinzi wa Allah. Na kama utakuwa huna ulinzi wa Allah, sijui utapata ulinzi wa nani? Na aya nyingine anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Kwa hiyo jamani, tunatakiwa hizi nafsi zetu tuzikataze ili tuweze kufikia wacha Mungu. Ama nyingine ni kujua mipango ya sheitani. Mwenyezi Mungu shetani kamweleza sana katika Qur'an, na huyu ndio anaturejesha nyuma sana, lakini kilichokuwa kikubwa tayari tushaelezwa kama huyu ni adui, inna shaytana lakum aduwa fattakhidhuhu adu. Lakini shetani ana tabia nyingi sana. Katika miongoni mwa tabia zake, anapenda wewe kukutia tamaa, anapenda wewe kukutia wasiwasi, anapenda wewe kukupa mambo yaliyokuwa hayana mipaka. Ndio aya Mwenyezi Mungu anasema inna dhalikum shaitanu yukhawifu awliya fala takhafuhum. Jamani, tusimwogope shetani, tukabiliane naye. Na ili tukabiliane naye ni kwa dua tu, si hatuna uwezo kwa sababu hatumuoni, lakini tukisoma dua na kila kitu, basi shetani tutamshinda. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yu'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Anakupeni ahadi za uongo na anakupeni tamaa, kama hivi tunavyojipa tamaa, mimi nina miaka 10, na miaka mingapi, 5 tena, 20 tena, 30 tena, 40 tena, 60 tena. Lakini je, hicho unachokifanya ndicho? Kwa hiyo jamani, ukiwa na miaka 20 jitizame juu, 30 Allahu a'lam. Na ukifika 60 basi wewe jijue hapo tena unatumia balance tu tena, bonus. A'mar ummati ma baina 60 wa 70 faqalilan ma tajawaza. Umma wangu umri wake ni miaka 60 na 70. Sasa wewe umefika 80 alafu bado unapanga ile nyumba yangu ya wapi itakuwa vipi, pale sijui itakuwa vipi. Hebu rejea kwa Allah uone kwamba wewe huna muda tena. Lakini sisi kwanza tunajipani, lakini sio sisi, shetani anatupa, bwana wewe utafanya fanya hivi, itakuwa hivi, fanya hivi. Kwa hiyo tujue zile tamaa zetu tunazifanya basi zinaweza zikatuponza. Na vile vile katika vitimbi vya shetani, shetani anapenda kufanya nini? Kutia chuki baina yetu, uadui na chuki. Sasa ukiona unamchukia Muislamu mwenzako kwa sababu ilikuwa ya kipuzi, basi ujue shetani anakuchezea Mungu. Kwa hiyo jamani, almuslim lilmuslim kalbunyan, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni jengo moja. Innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo jamani, Uislamu hatuwezi kubaguana.
Lakini leo tunabaguana kiasi cha maajabu makubwa sana. Waislamu kwa Waislamu tunanuniana. Hivi pengine humu ndani msikitini kuna mtu ana bifu au ana kinyongo na mwenzake. Sasa hichi kinyongo kitakupeleka mpaka wapi jamani? Kakosea, msamehe. Hakuna alikuwa mkamilifu. Kullu ibn adam khata wa khairi khata'in tawabin. Kama umefunga, kama kuna mtu kakosea, basi ukitoka hapa sema alhamdulillah nishamsamehe. Lakini kusema ile maneno ya barazani simsamehe mpaka chini ya mkunazi, wewe una mangapi? Unajua una mangapi? Hujui. Kwa hiyo tunatakiwa tusiweke chuki wala bughdha, tuwasamehe wenzetu. Amba jambo jingine la mwisho kwa leo, kumpenda Allah. Tunatakiwa tumpende Allah kwa kila kitu chochote. Na vipi tutaweza kumpenda Allah kuliko kitu chochote? Tutaweza kumpenda Allah kuliko kitu chochote, tufuate maamrisho yake na tufuate makatazo, na tufuate maamrisho yake na tuache makatazo yake, na wala tusije na yetu mepya. Tatizo tunakuja yetu mepya. Mwenyezi Mungu tayari kishatokea njia tufanye hivi, wewe unataka useme hivi. Kwa hiyo utakuwa wewe ucha Mungu utakuwa hufiki. Kubali Mwenyezi Mungu akuongoze na kubali umfuate Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa makana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allah wa rasula amran an yakuna lahumul khiyar. Kwa muumini mwanamme na kwa muumini mwanamke, Mwenyezi Mungu na mtume wake wakikata shauri, basi wewe una khiari. Kisha kwambia Mwenyezi Mungu, mwizi kata mkono, mzinifu tia mikwaju. Wewe unasema mwizi mfunge, mzinifu sijui mfanye nini, kadhalisha nini. La, wa anihkum bima anzala Allah faulaika humul khasirun faulaika humudh dhalimun faulaika humul fasiqun. Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambaye atakayehukumu kinyume na Allah, basi aidha atakuwa ni dhalim au atakuwa ni fasik au atakuwa ni dhalim fasik. Kwa hiyo jamani, tusijidanganye. Mwenyezi Mungu katuwekea Qur'ani na Qur'ani haijaacha kitu. Tufuateni Qur'ani ili tupate kuacha Mungu. Na sasa hivi tunasema tunasoma sana katika Qur'ani, lakini tukisoma hizo Qur'ani tuzitizameni jamani, sio tunapita tukisema mimi nishamaliza juzu 3, nishamaliza juzu 4, nishamaliza juzu 5, lakini wewe kwenye maporojo ndo upo, kwenye chuki wewe ndo upo, kwenye kila majungu wewe ndo upo. Alafu tena ile Qur'ani ina faida gani? Iwe Qur'ani ikukataze nafsi yako. Na hata kwa hujuma nake ukisoma kwa khushu tu vile, ukikaa ukitulia akasema bwana mimi nataka nijifunze, basi Mwenyezi Mungu anakuletea ilham, kuna mambo mwenyewe utakuwa automatically unaacha. Kwa jamani, lan tadhillu idha tamassaktum bihima kitabullah wa sunnati rasul. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kamwe hamtopotea. Kwa nini hampotei? Mkishikamana na vitu viwili, kitabullah, desturi yako, sheria zako, milaya zako ni kitabullah na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama tuko katika darsa ya uchamungu, basi haya ndio tuweza tukiyafanya tutakuwa cha Mungu, na tukienda kinyume nayo basi ule ucha Mungu tutaukosa. Na jiulize kila mmoja wetu, kuna Ramadhani ngapi zimempita na anakafunga, je, kabadilika kitu? Ukijiona hujabadilika, basi wewe bado una tatizo. Kwa hiyo kila mmoja hasibu anfusakum kabla an tuhasibu, kila mmoja ajihesabu nafsi yake kabla haijahesabiwa. Bali linsanu ala nafsihi basira, na hatuna haja ya kuonyeshana kidole wewe hivi wewe hivi, kila mmoja ana lake, na hakuna hata mmoja ataweza kuthubutu akasema mimi niko msafi. Hakuna hata mmoja ataweza kuthubutu akasema mimi niko msafi. Kullu ibn adam khata wa khairu khata'in tawabin, kwamba kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Lakini sasa je, ukikosea ndio basi umekosea? La, ukikosea rejea. Na hii Ramadhani ndio mwezi mzuri zaidi wa kurejea. Mwenyezi Mungu yuko karibu sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Tizameni Mwenyezi Mungu aya ya mwanzo kaianza kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndani ya mfululizo wa aya hizi kuna aya kasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyuminu bi la'allahum yarshudun. Kwa maana jamani, haya yote hatutoweza kuyafanya kama ni sisi, yanahitaji dua. Kwa hiyo jamani, tuombe Allah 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 kila wakati, tumwombe Mwenyezi Mungu. Na yule mwenzako alokosea usimnyoshe kidole, yule yule la, mwambie kwa busara, na wewe ulokosea rejea kwa busara, na wewe unataka msamaha au ulokosewa usinune. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah almahmud bikulli lisanil ma'bud fi kulli zamanil maqsud min kulli makanin yas'aluhu Allahu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Sallallahu alayhi wa sallam wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ma'shara almuslimin ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu. Fattaqullaha ibadallah wa la tansaw dhalika alyawm al'azim almufazzi' fa innakum fihi wa la budda ghadan bayna yaday ma'qufun wa a'malikum mujawizun wa an aqwalikum muhasabun wa ala tafritihim min zallatihim nadimun wa sayalamu alladhina ay munqalabu yanqalibun. Fakhudhu min quwwatikum ila dha'fikum wa min shababikum ila haramikum wa min dinikum ila akhiratikum watamassaku bikitabi rabbikum wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala aludwani wala taawanu ala aludwani walithm. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi nafs wa thanna bi malaikati almusabbihati alqudusi faqala azza wa jalla qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabati ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al hadha ash-shahra 'alayna min afdali ash-shuhuri wa ayyamihi min afdali ayyami ad-duhur. Wafiqna fihi li a'da'i as-siyami wal qiyam. Allahumma nabbih quluba min sinati al-ghafla. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina Wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.